All the glory belongs to you. All the glory belongs to you. All the glory belongs to you. Wisdom and thanksgiving, blessings and glory, power and honor and might, it all belongs to you. Wewe uliye juu sana, wewe ambaye mashauri yako haiwezi kabadilishwa, wewe ambaye hukumu zako haziwezi zikachunguzika, utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana, utukufu ni wako Bwana, katika nyumba hii Bwana, utukufu ni wako. Eribo shalama, erimagandabozia, lakamagandabozita, ramashalabozia, ramagandabozita, lamashakanamae, eremariantabo, irigibaharie, elemashanabozika, ramagandabozia, lariboshiribazia. Wewe unayesababisha miguu yetu isikaondolewe, wewe unayenyamazisha maadui wetu, wewe uliye juu sana, wewe ambaye unatawala katika enzi yako, wewe ambaye milele yote umetukuka, katika jina la Yesu Kristo. Marimagandabozia, lakamashandabae, retere magandabozia, dunia yote imejaa utukufu wako, maana wewe ni Bwana, unatawala kwa uwezo na kwa nguvu, katika jina la Yesu. Eniboshinirimae, lamagandabozia, riboshiniginae, lamagandabozia, eriboshalama, rieshiriba. Your kingdom is of old. Forever you abide as God. Forever you reign as God. Yes, ribasina, elelebo shirigina, mazina ginigina, elelebo shiriba, rikaba. Malaika pamoja na wazee 24 usiku na mchana wanainama mbele zako wakiinuka. Ni kwa sababu wanapoinama wakiinuka, utukufu wako umebadilika. Wanapoinama wakiinuka, utukufu wako umebadilika. Maana wewe ni Bwana asiyeweza kuchunguzika. Njia zako si wanadamu, mawazo yako si kama ya wanadamu. Katika jina la Yesu Kristo. Mazobo shalaba eni magandabozia alakamagandabozita alamashakanaboza eremakandabozia eletereboshanama erieshiribae elamariantabos Rimazikalama ramakandabozia ramashalabozika. Dunia na vilivyomo vyote ni vyako Bwana. Ni nani aliyekupa wa kwanza ili ukapate kumrejeshea? Tazama vile umetukuka Bwana, katika enzi yako umetukuka, katika enzi yako unatawala kwa uwezo na kwa nguvu. Yesu ribazina eleleboginigina mazori baginae eribo. All flesh is as grass, and the glory of men as the flower of grass. Everything will pass away, but you, God, you shall remain to be God. You You shall remain to be Ebenezer. You shall remain to be Jehovah. Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, El Shaddai, in the name of Jesus Christ, ambaye mashauri yako itatawala kutoka vizazi hadi vingine. Mashauri yako itatawala hata mwisho wa dunia. Mashauri yako itatawala, uweza wako utatamalaki katika jina la Yesu. Maziboshanama elemakandabozia eriboshalabosika aramakandabozia elakamazinamo eleboshakanama eremakandabozina elamashiriginae reterebozigina elamagandabozia emakaboshi. Otoka na udhamakini wako Kristo, in the name of Jesus Christ. Wewe uliye juu sana, wewe uliye juu sana, wewe unayetawala, unatawala Bwana, unatamalaki Jehova, tamalaki katika maisha, katika moyo huu Bwana, tamalaki Jehova. Rimaziantama elemagandabozia alamashakana mae irimaginiantama eletakanabosia ramashalabosika riantaboginae, maana utukufu ni wako, maana nguvu ni zako. Riboshalamae retakanabosia ramagandabosita alamashakanama reboshiribazia elegenegebosi. Oh, the depth both of the riches of knowledge and the wisdom of God. How unsearchable are his judgment, and his ways are past finding out. In the name of Jesus Christ, forever you are glorified, Holy Spirit. Forever you are glorified, Lord Jesus Christ, the author of our salvation, the bishop and the shepherd of our soul. You are forever exalted. You are forever lifted up. You are forever magnified above all that can exist, above the visible and the invisible, above principalities and power, above dominion and thrones. You are exalted, Daddy. Maribo Shalamae, Ramaziantagina, Makaboziginae, Lamakandabozia, Makabo Shalama, Riantabosh. In all situations you are exalted. In all seasons you are exalted. In good times and in bad times, you will remain to be God. And that is why we are glorifying you. Pokea utukufu wote Bwana, katika nyakati zote, katika mfalme wakati wote. Pokea utukufu Bwana, maana ni zako Jehova. Ramasokalama eneboshalamasoa eremakandabosita amakalaboshanama eremakandabozia amakaboshalagina irimakandabozia amakaboshalagina iriantabozia rikamaziginae alamashakanama erebozikarina alamakandabozia rieshiribazia. Kubali moyo wako ukajae sifa, maana yeye habadiliki. Waisraeli walidhania kwamba Mungu anabadilika, akatoa ushuhuda akasema, mimi Mungu sibadiliki. I am the same yesterday, I am the same today, regardless of any circumstance, regardless of any condition. I am the same God, I change not, and I will remain the same even forever. Oh God, you are magnified. Everlasting God, you are lifted up in the name of Jesus Christ. You change not, God, from generation to generation. You remain the merciful God. You remain the loving God in the name of Jesus Christ. The caring God in the name of Jesus Christ. Inimoshalabai, kubali moyo wako ukajae sifa, ni kwa sababu hajabadilika katika nyakati zote, hajabadilika, hajabadilika, hajabadilika katika jina la Yesu. Yesu libasia, Yesu libasorina. You are not a man to change.
You are not the son of a man to change your mind or to repent about the things that you have released. In the name of Jesus Christ, you have already declared in the book of Romans that your gifts and your callings, oh God, they are without repentance. Enough demonstration of your love, enough demonstrations that you change not. In the name of Jesus Christ, regardless of any situation, Jehovah, you are lifted up. Jehovah, you are magnified. In the name of Jesus Christ, in the valley and in the mountains, you are magnified. You are exalted, Jehovah. In the name you are magnified, God. You are magnified in the name of Jesus Christ. You are forever magnified, Lord Jesus Christ, the horn of our salvation, the God of our salvation, the God in whose hand our breath is. Forever you are magnified. In the name of Jesus Christ, you are lifted up, O God, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mwanzilishi wa kazi njema ndani yetu. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Utukufu kwako Bwana. Naomba tukapate kutulia katika jina la Yesu Kristo. Na aliye na uwezo wa kusimama akasimame patakatifu pa Bwana. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Kubali moyo wako ukatulie katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Kubali moyo wako ukatulie katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Tukapate kutulia sote kwa utukufu wa Baba katika jina la Yesu Kristo. Kubali mawazo yako yakatazame yeye tu, yule ambaye huwa anasababisha usikaondolewe, yule ambaye amethibitisha mguu wako kwenye mwamba. Katika jina la Yesu Kristo. Kubali mawazo yako yakatafakari ukuu wa Bwana. He has declared that he will never leave us, neither will he forsake us. In the name of Jesus Christ. Katika utulivu huo, yule ambaye ametiwa sauti kwa sababu ya Kristo, kwa sababu ya mwili wa Kristo, akapate kuzungumza.
Nitazamieni mimi, wacheni kunung'unikia yale yanayoendelea. Wacheni kunung'unikia viongozi wenu, wacheni kunung'unika. Ni mimi ninaongea na dunia, ni mimi ninaongea nanyi. Nilisema ya kwamba mubadilike kutoka mwanzo, lakini mumenifungia masikio. Ni mimi ninaongea, ni mimi ninaongea na dunia nzima. Wacheni ulalamishi, leteni mahitaji kwangu, wacheni kuinamia wanadamu. Hakuna usaidizi mtakaopata mahali kule, ni majuto. Lakini mimi nitaotembea nanyi na nilinena toka mwanzo, mkubali kutembea Roho wangu, lakini wengi wenu wamenifungia masikio. Ni mimi ninanena, asema Roho. Sijashindwa na kuwalisha, sijashindwa na kuwapea, sijashindwa na kusimama nanyi. Kwa nini mko na shaka nami? Na mimi ninaona, ninatembea nanyi na nimewashika mkono, lakini mko na shaka nyingi. Simameni, simameni imara.
Hallelujah. Kama kuna mwingine ametiwa sauti. Hallelujah. Naomba tukapate kumalizia kwa sauti moja. But before that, I want you to say a word to the Lord. Remove unbelief from your heart.
It was the unbelief that made God to be done with the house of Israel. Maana alisema, it is a house that will always err in their heart. Tell God, I refuse and I denounce unbelief in my heart. I refuse doubt in the name of Jesus. Blessed be you, O God of our spirit, in the name of Jesus Christ. Thank you for the gathering of the saints this morning, Lord. Thank you for the establishment of grace that is ongoing among us.